Ningeomba wanipokee. Yeah.
Okay, wewe katika mziki unaofanya unatamani labda kubase katika kwa kina nani, kwa wadada wenzio, kwa sababu unajua kabisa kwamba kwenye industry ya Bongo Flava kuna watu kama kina Zuchu, kuna kina Nandy na wengine kadha wa kadha. Wewe umebezi wapi hasa? Ni angalau unamtamani nani, angalau mnaweza mkanegotiate kitu chochote, mkatoa kitu.
Nawatamani wote.
Okay.
Yeah.
So
Kwa sababu wote ni wasanii ambao wamefanikiwa kupitia vipaji vyao na ni wadada kama mimi. Kwa hiyo hakuna msanii wa kike ambaye hajatoka, ambaye hatamani kufanya kazi na Zuchu, ambaye hatamani kufanya kazi na Nandy au kina Maua Sama, ni ambao wamefanikiwa kupitia talent zao.
okay.
Yeah. Wote tu ni ma-idol kwangu.
Cherry, tuambie kwa nini umetukutanisha hapo usiku wa leo na kwa nini labda umeamua kufanya huu usiku huo wa kipekee sana.
Ai, nimewakutanisha watu hapa kwa sababu mimi ni msanii mpya. Pengine watu walikuwa wananiona tu kwenye mashindano au labda kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii nilizoshirikishwa, lakini hawajawahi kunisikia mimi kama mimi. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza na nimekuja kuwaletea kazi yangu mpya. Kwa hiyo samahani, nimekuja kuwakutanisha watu wasikie kile ambacho nimejiandaa kuwapa na kuona video. Yeah.
Sawa. Umesema umesikika kwenye nyimbo za wasanii kadhaa. Wasanii gani ambao umesikika kwenye collab zao?
Nimefanya Shisha ya Marioo chorus pamoja na video ile Kingas, I need you, I love you.
Acha yule Cherry kumbe yule.
Yeah.
Huo ni uongo.
Yeah.
Hivi ile huo ni uongo alikuwa anasema nani ile?
Marioo.
Yeye mwenyewe.
Yeah.
Huo ni uongo. Kwa hiyo mtu akisema huo ni uongo unasema
Yeah, ni Marioo. Kingas, I need you, I love you. Yeah.
huo ni uongo, au sio?
Yeah.
Tuambie nyimbo nyingine pia.
Nyingine nimefanya tu chorus kwenye nyimbo za watu wengine lakini bado hazijatoka. Huu wimbo unaitwa Siko Sawa.
Yes.
Yeah. Ni wimbo wangu mpya ambao pia leo tutazindua video. Yeah.
Cherry hayuko sawa tangia ametoka Bongo Star Search.
Huu wimbo sijaandika kwa ajili yangu peke yangu kusema kweli. Nimeandika kwa ajili ya watu wengi. Kabla sijaandikiwa huu wimbo, wakati nimeenda studio, nilikuwa nisha Treyzah nishamuombaga niandikie wimbo. Kwa hiyo siku nilivyoenda, akaniambia Cherry nikuandikie wimbo wa shangwe au nikamwambia niandikie wimbo wenye maumivu makali sana. Sio kwamba mimi ndo nilikuwa na maumivu, ila watu wengi ambao walikuwa wananizunguka walikuwa na maumivu makali. Kwa hiyo nikaamini kupitia watu, kuna watu wengine huko ambao mimi siwafahamu watakuwa labda wana mental health problem, yani afya ya akili, unajua wanateswa labda na mahusiano, marafiki, maisha. Kwa hiyo nikaamini kama hawa wanaonizunguka wengi hawako sawa, basi hata huko kwenye jamii wapo wengi ambao mimi siwaoni kama hawako sawa. Kwa hiyo ndo nikamwambia niandikie hivyo ili niguse watu wengi ambao siwajui kulingana na wale walionizunguka nilivyokuwa naona hawako sawa. Yeah.
Kwa nini ulikata tamaa ya kurudi tena Bongo Star Search?
Sikukata tamaa. Mimi mara ya kwanza nilifika top 20, mara pili All Stars nikafika top 6. Kwa hiyo pale nilipofika top 6 palinipa platform. Kwa hiyo nilivyokuwa mwanzo, kwa hiyo sidhani kama nilikuwa na sababu ya kurudi. Nilipata platform nilipofika pale pale top 6. Yeah.
Master J, Salama, Madam Rita, kwako nani ambaye alikuwa anakufavor sana, yani mpaka sasa hivi ukiambiwa ukasema huyu bwana mimi ndo mtu wangu?
Kusema kweli mimi wote walikuwa wananipenda. Wote walikuwa wananipenda kwa sababu zao. Kama madamu alikuwa ananipenda sana, Master J alikuwa ananikubali sana, pia Salama walikuwa wananifundisha, especially Salama alikuwa ananifundisha sana. Kwa mfano kama nikiwa nakosea labda kwenye round ambao labda ananiona naelekea kwenda danger zone, alikuwa ananifundisha, ananiambia next time usifanye hivyo. Yeah. So wote tu walikuwa wananipenda kusema kweli. Yeah.
Sawa, umesema umefanya chorus nyingi, ukataja hiyo ya Marioo Shisha.
Shisha.
Sasa watu wanasubiri hiyo siku sawa, labda kuna zawadi nyingine umeandalia kwa sababu ndio mwezi wa Valentine unaelekea, Cherry?
Kusema kweli nina container la nyimbo. Yeah, nyimbo ziko nyingi sana nzuri. Kwa hiyo mimi ningeomba tu Watanzania wanipokee na hii Siko Sawa, wategemee kuwa nyimbo ziko nyingi ambazo zipo kwa ajili ya watu tofauti tofauti, sio kwa ajili ya watu ambao tu hawako sawa. Kuna nyingine za kuburudisha, nyingine za kumotivate. Yeah.
Swala la wasanii wa kike kukumbwa na mahusiano ya kimapenzi, yani mapenzi kuwaangusha sana kwenye vipaji vyao na muziki wao. Nadhani kwa nini inakuwa hivyo? Yani mahusiano ya kimapenzi yanawaharibia sana future yenu kwenye muziki.
Mfano
Wasanii wengi sana tunaona talenti zao ni kubwa, lakini mapenzi yanawaangusha.
sijajua sasa, mimi kusema kweli sijui, siwezi kuongelea.
Na tuna uhaba wa wasanii wakubwa wa kike Bongo.
Yeah, lakini mimi kusema kweli sijajua, siwezi kuongelea mahusiano ya watu. Wao ndo nadhani watakuwa na sababu zao za msingi za kuwafanya wachague mahusiano kuliko music. Kwa hiyo sasa mimi nikisema niongelee sijui kusema kweli.
Cherina, unawaahidi nini sasa mashabiki zako?
Nawaahidi kazi.
Au sio?